Nataka mtoto yetu, nimebeba miezi 9 tumbo hii. Sasa ukisikia hamuna, tumbo nauma, tumbo nauma, nauma, nauma jamani, nataka mtu wetu, siondoki hapa, siondoki hapa, siondoki hapa. Nataka mtu wetu tushike, maana kaburi tayari, chakula tayari, kila kitu. Siondoki, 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 siondoki hapa, nalala hapa. Nataka tumbo nanikata, tumbo nanikata kama ile simu aliyokusaa siku ya kusaa. Nakata, nakata, nakata. Oi, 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 oi.
Baada ya kufika hapa mliambiwaje?
Kufika hapa mliambiwa
Oi, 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 nasemaje? Oi, nataka mtu wetu. Nataka mtu wetu. Ile mtu aliyopeleka ajui jina, ajui jina. Jina mtoto wangu ameandika hapa. Nataka. Hata jeneza ameandikwa. Nataka mtu wetu. Leteni hapa, siondoki.
Baada ya kufika hapa uliambiwaje bibi?
Nataka mtu wetu. Ndio hivyo.
mkamzike.
Hajasema ametoka, hajasema haipatikani. Anasema nendeni kalete mtu. Ikifika hapa anasema amebadilisha. Amebadilisha na nani? Nataka mtu wetu. Nataka jamani.
Labda uongozi wa hospitali unasemaje?
Nataka. Anasema hajui. Hajui nani amepeleka. Sijui amepeleka wapi. Sijui amepeleka wapi. Naombeni. Naombeni taarifa habari. Chunguzeni kabisa hiyo kitu. Tuende toke. Twende wote. Twende wote. Tutoe. Kama umesika tutoe. Tutoe. Twendeni. Naombeni twendeni. Tusaidie sisi jamani. Sisi mekufa. Mwanamke anabeba mtoto mwezi 9. Siku ya kutoka mula jasho natoka hivi. Anatoka hivi, nashindwa kula, nashindwa kulala, nashindwa kutembea. Naombeni jamani.
Maana ni mtoto wako yule.
Ne! Mtoto wangu
Anaitwa nani? Alikuwa na miaka mingapi?
anazala sikar.
Na miaka mingapi?
Samuel Mbole. Samuel Mbole ndio jina ameandika hapa. Twendeni.
Labda waliokuja kuangalia kujua kama sio mtoto wao.
Sijui hata wenyewe. Mimi siko hapo.
Kwa bibi yako majina yako?
Majina yangu Salome Sakayo.
Atupe twende. Oi, oi. Ilokatu. Miaka ina mrondo itano. Oi, oi. Twenda kuweka nini ukaburi? Twenda kuweka nini? Oi, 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 oi.
Pole sana.
Oi. Sasa wapi? Oi, nipe basi. Atupe basi tusike. Sasa tutaendaje nyumbani? Utaenda kufanya nini babangu? Nakuweka shimo nini?
Kama unaweza tukaongea kidogo.
Siwezi.
Shikamoo mama.
Taongea nini sasa? Nitaongea nini sasa? Naongea nini babangu sasa? Iko wapi sasa niende kuzika sasa?
Kama mmefika hapa mliambiwa.
Iko wapi sasa babangu? Oh, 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 oh. Iko wapi niende kuzika sasa? Iko wapi basi nikuja kufuata nini huku? Nimefuata nini anipe? Kanifungia mochwari sichagwe. Anipi niende kuangalia. Woi, akaniwekea tukulia.
Kwa nini mnatufundisha hayupo alafu tunafundishwa uoga tusiongee? Kusema kwamba mtu wetu, kwa hiyo hatuna haki. Ina maana hatuna haki ya kusema kwamba baba yetu apatikane. Tunafundishwa nidhamu za uoga jamani. Eti tunaambiwa hii sijui hili tukio linatokeaga, linatokea, sisi hatujawahi kuona kwenye familia yetu. Sisi hatujawahi kuona kitu kama hicho jamani. Tusaidieni serikali tupate mtu wetu. Sasa wanapotuambia mambo ya mahakamani, mahakamani inahusiana nini?
Nani anawafundisha uoga?
Tunafundishwa uoga ndio watu wasiongee. Kwa nini watu wasiongee? Kwa nini wamama wananyimwa kuongea? Kwa basi wababa watupe basi jibu la kueleweka. Watupe jibu la kueleweka.
Nani ananyima kuongea?
Hao anayesema kwamba wanawake waondoke tusiongee. Kwa nini tusiongee?
Maana yake nyewe mnakaa hapo mpaka mwili upatikane.
Watujibu, ndio watujibu kwamba mwili uko sehemu fulani tutaondoka.
Tukijibiwa kwamba mwili uko sehemu fulani, sisi tutaondoka jamani. Wangetuambia hivi mwili tumeweka sehemu fulani. Basi.
Na nasikia wanasema mwili umefanana. Amejaribu kuona huo ambao umebaki.
Sasa nani anaturuhusu kuingia kuona? Mbona hatuonyeshi?
Kwa nyumbani.
Anza na majina.
Kwanza majina yako matatu.
Kwa majina yangu naitwa Nai Milia Shangwea. Si tulikuwa ni majirani na ni wakwa wakwe. Tunakuja kuwasindikiza wenzetu kwenye msiba. Tulipofika pale nyumbani, tukaja tukajiandaa kabisa, tukaambiwa tokeni sasa mwili na ni magari yamekuja, tuelekeeni mochwari. Tulipokuja tunaambiwa mwili hayupo. Tukasema mwili haipo kwa nini? Sisi tunachotaka tunataka mwili tuende naye tukazike. Wababa wanatuzungusha tu huku na huku. Tulieni kwanza, tulieni kwanza ili tutafute mwafaka. Mpaka na sasa hivi tunasubiri mwili tuondoke naye tukazike. Hao watu ni wa wapi? Ndio tunataka kuwajua watu wametokaje kuja kuchukua mwili ambao sio wa kwao. Bahati mbaya, ina maana sasa hivi huwezi kutofautisha nanili sura ya mtu wako na ambao sio wa kwako. Mpaka kieleweka, hata leo na kesho tunakaa hapa hapa, hatuondoki. Nachotaka ni mwili tuende naye nyumbani.
Wazee wa boma wameambiwa muondoke, watashughulikia.
Atatushughulikia sisi wa mama hawezi kutushughulikia sisi kwa sababu na sisi tuna haki.
Wanasema watashughulikia hilo jambo litaisha, kwa hiyo nyinyi muende nyumbani.
Iishe pamoja na sisi tukiwepo.
Sawa.
Na ni jirani ni mwanaume ana umri wa miaka mingapi pia?
Yule baba, yule marehemu ni mbaba tu mkubwa, ana umri kama 50 na
Ni mbaba.
71 wewe.
miaka 71.
Miaka 71.
Jina matatu, naitwa Hawa Bedi Mbole. Mimi huyo ni babangu mdogo. Amefariki siku ile siku ya Jumamosi. Akaletwa mochwari ya Murieti. Leo hii tuko kwenye maandalizi ya msiba ya kuzika maziko yake. Baada ya kufika hapa tunaambiwa mwili wa baba yetu haupo na tujui ulipoenda ni wapi, na hapa sasa tupo tunasubiri tu huo mwili tuende na baba yetu. Hatuwezi kwenda nyumbani bila baba. Tutasema tunapeleka nini nyumbani? Na tulijiandaa kwenda kumstiri baba yetu. Sisi hatuondoki bila baba yetu. Tunamtaka baba. Kwa tunaomba mtusaidie jamani. Tunamuomba ni jamani, mtusaidie baba yetu.
Kwani mlivyowaambia mwili uko wapi wakasemaje?
Hawaelewi hata mwili uko wapi. Sana sana mtu wa mochwari ameenda kulewa, ameenda kuokotwa huko na watu, ameenda kujificha.
Na mjajaribu labda kuzungumza na uongozi wa hospitali.
Uongozi wa hospitali kutoka hapa hatuoni madokta wala manini. Namna anayekuja kutukuta kutuambia ni nini. Wote wamekaa huko ndani.
Lakini mzee wa boma amesema hilo ni jambo la kawaida, inatokea bahati mbaya.
Hatujawahi kuona kuanzia kukua kwetu na mpaka sasa hivi kata Olasiti hajawahi kutoa kitu kama hicho.
Kwa hiyo mtakaa hapa mpaka mpate mwili.
Tunakaa paka kieleweki, tukaenda nyumbani tunapeleka nini? Maandalizi ya mazishi yanafanyika, kila kitu, kaburi limeshatengenezwa, tunataka tukamstiri baba yetu.
Sasa msipompata leo inakuwaje?
Ndio tunakaa paka paeleweke, tunachomtaka ni baba.
Nataka baba yetu tukamzike, hatutaki kitu ingine. Na haki tendeke. Hamna kitu ingine. Tuliambiwa mtu amechukuliwa jana, ameenda kuzikwa sijui wapi huko. Kwa hiyo hatujui alikoenda kuzikiwa.
Unahisi kwa nini wanaficha ficha sana hii?
Bado hatujajua.